Wataalamu wa mabadiliko ya tabia nchi wamesema watu wa jamii za wafugaji, wavuvi, wakulima na wawindaji wa asili wanapaswa kujengewa uwezo wa kutumia athari za mabadiliko ya tabia nchi kuwa fursa za kiuchumi kwa kuvuna hewa ya ukaa pamoja na kushiriki kwenye uwekezaji unaofanywa kwenye maeneo yao ili nao wanufaike na uwekezaji huo kama ilivyo kwa jamii zingine badala ya kulalamikia athari zake. Halfani Lihundi na taarifa zaidi.
Katika kikao cha kujadili fursa za uwekezaji katika mabadiliko ya tabia nchi kinachoendelea jijini Dar es Salaam kwa kushirikisha wataalamu wa mabadiliko ya tabia nchi, watendaji wa serikali pamoja na wananchi kutoka maeneo ya pembezoni, wataalamu wanawakilisha mikakati ya kusaidia jamii hizo.
Swala la kwanza ni ushirikishwaji wa masuala ya kijinsia. Watoto, vijana, wanawake, wanaume wanashirikije kwenye kuhakikisha kwamba masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi tunayaona kama fursa.
Sisi wakulima na wafugaji na wavuvi tunasemaje? Mawazo yetu tunataka kuyazungumzia vipi masuala ya fedha yaadresiwe vipi katika maeneo gani? Utataja vipaumbele vyako kulingana na shughuli zako unazofanya. Wewe ni mkulima, unataka kupata fedha kwa ajili ya kufanya nini ili uweze kukabiliana na madhara yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi.
Wawakilishi wa Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Mifugo na Uvuvi wanaainisha fursa zilizopo serikalini katika kusaidia jamii kupitia mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa sisi wizarani tunazo hizi sera, mipango, mikakati mbalimbali ya namna gani ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ni vyema tuwe na ushirikiano wa karibu tunapotaka kuandika miradi yetu katika kuomba pesa.
Kila mtu ana wajibu wake. Serikali ni kuhakikisha kwamba tunaweka mifumo ya kuwezesha utekelezaji wa mikakati ambayo itatusaidia kuhimili mabadiliko ya tabia nchi.
Washiriki nao wanaainisha matamanio yao katika kusaidika na fursa hizo.
Kwenye kilimo cha ekolojia tunatamani sana pesa ipelekezwe huku kwa sababu hichi ni kilimo salama na pia inahamasisha uwiano mzuri wa mifugo na kilimo.